Elsewhere, more than 100 people have been rendered homeless in Choka area in Embakasi after Kenya Power demolished their houses. The demolitions were ordered by the company on houses constructed inside the 20-meter zone from power lines. However, residents say they were not notified prior to the demolitions. KTN's Shadrack Miti has more.
One by one, the houses were bulldozed. They watched helplessly as their dreams, savings and investments went down the drain.
Swali ya kwanza yenye nauliza, sisi wenye tunaishi hapa, hata tukienda ku apply hizi mita za Kenya Power ama tukienda ili tujengewe line za Kenya Power, serikali yenye ilikuwa inasimamia kujengewa line walikuwa wanajua wanajengea kina nani na walikuwa wanajua wanajengea wapi.
The dejected homeowners term it unfair treatment by the power company.
Hata kama wana Kenya Power wanasema shamba ni yao, hawakukuja kwa njia mzuri. Kitu ya kwanza wangekuja waonyeshane mahali beacon ya kubomolewa ni pande gani, lakini hata wale ambao wamepaki pande ile ingine hawajui kama wako salama.
Hatujapewa notice yoyote. Hii kitu imetupata tu ghafla, hatujui tufanye namna gani. Tunalia serikali tuingilie kati, hii maneno isaidie wamama wako kwa ground, hawana mahali pa kwenda.
The Kenya Power, however, maintains they gave all residents notice to vacate ahead of the demolition exercise. The demolitions have been ongoing in various areas since March 2018, when the Kenya Power Company launched an operation dubbed Ondokea Laini, seeking to reclaim encroached land. Akisa Wandera, KTN News.